Sisi kama serikali kwa kupitia viongozi wangu wa wizara yenye dhamana ya sanaa, habari na michezo, tutatoa kila ushirikiano na kuahidi kuwa milango iko wazi kuhakikisha mnatimiza malengo yenu ambayo yanagusa kuienzi historia ya nchi yetu na sanaa yetu. Suleiman Abdallah Salim, katibu mtendaji Tume ya Utangazaji Zanzibar, ametoa ahadi hiyo wakati wa utambulisho wa taasisi ya sanaa ya Mkombozi yenye lengo la kuandaa tuzo kwa wasanii wa filamu wa Zanzibar ZAFTA.
Kama Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, wizara ambayo ndiyo imekabidhiwa jukumu la kulea wasanii, lakini kuilea tasnia ya habari, lakini kuna kulea masuala haya ya michezo. Basi Ahmed, sisi tunakushukuru sana na tunakupa moyo wote kabisa. Hongera, endelea kuisimamia tasnia hii wewe pamoja na ubunifu huu mkubwa wa taasisi hii ya Mkombozi. Sisi wizara tupo tayari muda wote, karibu kupitia mimi katibu mtendaji kwenye Tume ya Utangazaji, lakini kupitia katibu mkuu wangu wa Wizara ya Habari na Mheshimiwa Waziri, na muda wowote unapotaka kuwaona hao watu au kama utapita mwenyewe njia rahisi, unaangalia njia rahisi ambayo unaweza kufikia jambo lako likaweza, basi sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba tunasafiri pamoja kwenye ukombozi huu wa kuhakikisha kwamba sanaa inakwenda kupata heshima kubwa sana kwa siku zijazo.
Katika hotuba yake iliyoshiba nasaha na matumaini, amewaasa wanamkombozi kuzingatia mambo muhimu ikiwemo kusimamia wanachokiamini, nidhamu na kutoa nafasi maneno ya kuwavunja moyo.
Ni kwamba kwenye maisha kuna changamoto nyingi sana, na siku zote sisi wanadamu tuna kawaida ya kupenda kukosoa. Mnaweza mkaweka maudhui yenu, mkaweka filamu zenu huko kwenye YouTube channels, pengine na online TV, mkajikuta mnakutana na comment nyingi, na nyingi zinaweza zikawa ni za kuharibu tu, kukatisha tamaa, kukwambia hivi, hapo ilikuwa ufanye hivi. Kwa hiyo mtu anakuwa ni rahisi kukosoa kuliko yeye kufanya. Mtu huyo ambaye anaweka komenti zake nyingi huko, unaweza ukamwambia hebu basi nitengenezee japo kipande kidogo tu, nitengenezee script, halafu tengeneza kipande kidogo picha filamu, basi unaweza ukalia, hawezi kufanya hilo jambo. Lakini wewe ambaye umejitoa ukafanya, unakutana na vitu ambavyo vya kukatisha tamaa sana, mpaka unaweza ukafika pale ukasema, ah, kwa nini mimi niendelee? Kwa hiyo nikwambieni kwamba kwenye maisha watu ambao watakurudisha nyuma usikubali kuwapa nafasi, msikubali hata kidogo, kwa sababu ukifanya hivyo maanake ushamfanya yeye ashinde, na ile vision, muono mkubwa ambao mlikuwa mnautegemea muone kama ukombozi hautafika. Na kwenye safari hii naamini kwamba kutakuwa na watu watakuwa na hofu dhidi yenu, wanaamini kwamba taasisi itakapofanikiwa hii, sisi wengine tulikuwa pengine tuna kitaasisi kinachofanana na hichi kilishafika pahala pazuri, alivyoibuka Mkombozi anakuja kutuangusha sisi, kutuua. Sasa hapo mtakutana na madongo sio ya nchi hii.
Awali, mratibu wa taasisi ya Mkombozi Ahmed Harith maarufu Medi Medi amesema lengo si kujikita tu katika tuzo, bali hata kuwasaidia wasanii wetu kitaaluma kupitia kampuni mbalimbali za kitaifa na kimataifa ambazo tuna mahusiano nazo.
Vile vile kwa hizi kwa outdoor venue, na vile vile kwenye mashamba tuna Nungwi na tuna Makunduchi. Ni hiyo ndio viwe ambavyo tuko katika kuelekea katika kutimiza yale malengo yetu ambayo tumeyaweka. Na vile vile si kutakuwa kuna uangaliaji wa filamu, tutakuwa tunatoa mafunzo, sisi tuna organize, lakini tayari kuna watu ni wataalamu tayari wako tayari kuja kutoa mafunzo. Miongoni mwa watu ambao watakuja kutoa mafunzo ni hao Media Cross Africa ambao niwaambia wanatoka Kenya, ambao wanafanya kazi na Netflix.
Hafla hiyo fupi iliyofanyika katika hoteli ya Marumaru ndani ya jiji la kitalii la Mji wa Mawe kwa maarufu Mji Mkongwe imewashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo watunzi, waandishi wa filamu na kupata burudani ya msanii wa kizazi kipya.
Zanzibar tuna mila zetu pamoja na maadili yetu.
Taasisi hiyo inayoundwa na wasanii mashuhuri wazalendo wakiwemo Mau Mpemba, Mwinyi Mpeku na wengineo, ilipata baraka wanguli katika sanaa na habari Mama Mariam Hamdani imeahidiwa kushikwa mkono na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Ni kwamba filamu hizi zinatakiwa zitoke mpaka nje ya Zanzibar kwenye kutazama kwake. Kwa mantiki hiyo, manake ni mkakati mzuri na bora zaidi. Lakini tuseme tu kwamba kwa nini Benki ya Watu wa Zanzibar tuko hapa? Sisi kama PBZ tunayo kauli yetu mbiu ambayo ni maarufu sasa hivi, tunasema kwamba PBZ Benki ni benki ya watu na ni chaguo la watu. Sasa ni mashahidi mtalijua hili kwamba mara nyingi sana panapokuwa na matukio mengi huko ya aina tofauti tofauti, likiwemo la kimichezo, la kiuchumi, la kiafya, kimazingira, basi utakuta nao PBZ wapo. Sasa manake uwepo wetu huu ni kutekeleza kivitendo kauli mbiu yetu hiyo ya benki ya watu, chaguo la watu. Sasa kama ambavyo waliotangulia kusema hapo, na sisi tuseme kwamba tutakuwa bega kwa bega na nyinyi kuhakikisha kwamba jambo linaenda kuwa jambo na ile tija ambayo tumekusudia tunaenda kuifikia.
Tukio hilo la utoaji wa tuzo linatarajiwa kufanyika hapa Zanzibar tarehe 18 Novemba mwaka huu 2023.